Haya, tangu nimeanza kufundisha mpaka sasa, kuna mtu alipata swali sehemu fulani? Nyosha tu mkono, alafu mafundi mitambo atatuletea vipaza sauti. Kama yuko mtu ana swali tangu nilipoanza kufundisha, nyosha mkono. Ya, kuna mkono pale, usishushe, fundi mitambo nisaidie. Usiushushe mpaka kuletea cha kuongelea. Hivi yuko fundi mitambo anayeshughulikia hilo? Iko hii ya kuongelea hapa. Mkono ule. Iko mikono miwili. Usishushe. Wewe ngoja tuone fundi mitambo anaanzia wapi. Atakuwa namba 1, alafu anaifuata atakuwa namba 2. Sidhani kama kuna okay, nimeona mkono wa 3. Wewe uliyeshika, uliopokea mic, pokea tu kabisa. Wewe ni namba 1, alafu yule pale atakuwa namba 2 pale, alafu huyu kijana hapa atakuwa namba 3. Nafikiri ndo hao tu. Oh, sawa, na namba 4. Naomba mkalili namba nisisahau. Kwa hiyo najua nina namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Alafu kuna wengine wanapataga maswali baada ya wenzao kuuliza, eh? Hatutayachukua. Haya, namba 1.
Hello. Mimi nilikuwa na swali, na swali lenyewe kutokana na vile ambavyo umefundisha katika siku zilizopita kwamba lengo la Mungu ilikuwa ni kwamba wanadamu waijaze dunia. Sasa mimi swali langu ni hili kwamba tunajifunza kuwa tutakapoingia mbinguni Mungu ataumba mbingu mpya na nchi mpya na wanadamu watajenga. Je, katika hiyo mbingu mpya na nchi mpya hakutakuwa tena na wanadamu kuongezeka katika dunia? Watakuwa ni wale wale tu ambao wamekombolewa?
Okay. Ingawa sawa, swali zuri. Nilikuwa kwenye kambi moja nikawa nafundisha, nikawasomea nukuu ya Ellen G. White kutoka kwenye kitabu kinaitwa Heaven. Na hichi kitabu kinasema katika mbingu mpya na nchi mpya hakuna kuoa wala kuolewa na hakuna kuzaa wala kuzaliana. Kitabu cha Heaven, nenda kwenye ile chapter inayozungumzia New Earth. Pale ndani utaona kuna chapter imeandikwa marriage. Ukisoma hakuna kuoana wala kuolewa katika mbingu mpya na nchi mpya. Ndio maana uwaga nawaambiaga vijana, changamka mapema. Unajua kiumbe ambaye anazaa ni sisi tu, wengine wote waliumbwa wakiwa na idadi yao sawa. Sasa malaika atakuja kukuuliza maswali, utakosa majibu. Kwa mfano wewe ukuoa mpaka Yesu amekuja, tuko kwenye mbingu mpya na nchi mpya, afu anakuuliza mwanangu, vipi ndoa ilikuwa tamu chungu? Utakosa majibu. Kwa hivyo kiufupi tu nilikuwa nakiangalia hichi kitabu jana, tulikuwa tunajadili na Pastor Nasibu. Bahati nzuri wakati tunajadili tulienda kwenye hii chapter. Kitabu kinaitwa Heaven. Nenda kwenye chapter ya 15 inasema the new earth, the earth made new. Ukishuka chini utakutana na head ndogo, kichwa cha habari kidogo kinachozungumzia kwamba katika mbingu mpya na nchi mpya hakuna ndoa. Nafikiri nimekutajia hicho kitabu, nitachukua muda kweli kutafuta hapa mbele. Ila ni hicho kitabu nilichokutajia, sura ya 15, kuna chapter hapo ndani ya no marriage or birth. Hakuna ndoa wala kuzaa. Ukiisoma hiyo utagundua hapo hakuna. Sasa labda swali lako lingekuwa hivi. Samahani hata hujaliuliza, sijui kwa nini na mimi najishaua. Labda swali lako lingekuwa hivi kwamba kama kusudi la Mungu kwa ajili ya ndoa ni kuzaa, wasiozaje? Maybe labda lingekuwa hivyo sasa hivi kwenye hii dunia tunayoishi. Wale ambao hawazai wao wako kwenye kusudi au hawapo? Sasa kwa sababu kuuliza hivyo tuachane nalo. Namba 2. Namba 2. Ah, wewe ni namba 3. Namba 2 alikuwa upande huu. Oh, sawa.
Hello, hello, hello.
Bwana ni mwema wakati wote.
Jana tumejifunza ya kuwa kila ufunguo unao kufuli lake, ikiwa na maana kwamba kila mwanamume anaye mwanamke kwa ajili yake. Habari gani kwa wale ambao anapata mwenzi, wanafunga ndoa, baadaye labda anafiwa, akipata mwingine, je, hiyo yani inakuwaje?
Samahani, usimnyang'ane kwanza, mrudishie mic. Uwezi amini, sijaelewa, nisamee. Mimi ndio wale ambao tunapulizaga moto mpaka uwake. Umesema kwamba
Bwana ni mwema. Swali langu ni kwamba tumejifunza ya kuwa kila ufunguo unao kufuli lake, maanake kila mwanamume kuna mwanamke kwa ajili yake. Habari gani kwa wale ambao anapata mwenzi, wanafunga ndoa, baadaye labda anafariki, kisha anapata mwingine? Je, kwa hao inakuwaje?
Swali zuri na sijawahi kukutana nalo. Mungu akubariki mdogo wangu, nimelipenda. Biblia pia inaturuhusu kwamba mtu anapokufa yule mwanaume anakuwa huru kuoa tena. Sasa kama mahusiano yako na Mungu ni mazuri, yawezekana hilo nalo ni kufuli lako. Kwa sababu hata nyumba mlango una kufuli, lile kufuli likiharibika, aliyetengeneza kufuli si ameyatengeneza mengine unaenda kununua, eh? Ila lazima lifiti na ile funguo ulionayo. Kwa hiyo mimi naamini kwa mtu akifa tuna uhuru wa kuoa tena. Lakini kwa wale wanaoachana hiyo ni kesi nyingine. Na tuna muda mdogo sana hapa. Nilitamani sana nifundishe hicho kitu. Muhimu sana especially kwa nyinyi ambao hamjaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo mdogo wangu, kiufupi naweza nikasema tunaruhusiwa kuoa mwenzi wako akifa. Sasa ikoje hiyo? God knows. Ila ninachojua tunaruhusiwa. Ila mpaka akifa. Ila wale ambao tumetengana kabla hakuna kifo, hiyo ni somo kabisa, hairuhusiwi. Namba 3.
Swali langu ulisema kwamba mtu akiwa na uhusiano mzuri na wazazi wake, taking me as example kwamba mimi mtoto wa kiume nikiwa na mahusiano mazuri na mama yangu, niombe Mungu anipe mwanamke kama mama yangu. Lakini je, vipi kama ikiwa huyu mtoto wa kiume anaona mama yake labda na babake hawaelewani na kwa sababu za tabia za mama yake, vipi utaomba mama kama huyo?
Kwanza nisamee mdogo wangu, yawezekana maybe labda nilisema kitu sehemu nimesahau, sina uhakika, lakini sina kumbukumbu kama nilizungumzia kitu cha namna hiyo.
Samahani, sio wewe, ni mchungaji, si mchungaji nani? Ila lakini naomba nisaidie kwa hilo.
Na unajua shida kubwa tulionao kwenye mahusiano, tuna hela nyingi sana. Tuna mafundisho mengi leo ambayo sio sahihi. Mimi binafsi siamini kwamba alivyo mama yangu na baba yangu ndivyo mke wangu anavyopaswa kuwa. Ila naamini hivi, kusudi Mungu aliloweka ndani yangu sio sawa na kusudi la baba yangu. Sijui kama mnanielewa. Baba yangu wakati Mungu amekaa na mdesign, kuna kitu ameweka ndani kwa baba yangu ambacho hakihusiani na mimi. Mimi pia duniani nina mission yangu. Baba yangu ana mission yake. Kwa mantiki hiyo, mama yangu siwezi kutaka mke kama mama yangu. Kwa sababu mama yangu lilikuwa kufuli la baba yangu. Ila naweza kujifunza vitu kutoka kwa wazazi wangu. Naweza kujifunza kutoka kwenye ndoa yao. Lakini siwezi kulazimisha. Nilikuwa na kesi fulani ya ndoa, mama anampigia simu binti yake, anamwambia, huyo mumeo mpikie ndizi, mweke na nyama, atachanganyikiwa. Lakini kumbe hicho ni chakula cha huyu mama anampikiaga babake na yule binti. Ni chakula kizuri ila kwa mme wake, sio kwa mme wa yule nani.
Wa yule binti. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kujifunza, siamini kwamba unapaswa uwe na mke kama mama yako au uwe na mume kama baba yako, ila unapaswa uwe na wakwako anayefiti kulingana na kusudi Mungu aliloweka ndani yako. Tuko pamoja? Namba 4.
Bwana ni mwema. Nikirejea ile kila kufuli na funguo yake, swali langu linasema vipi kama lile kufuli lilikosea likaenda kwa funguo nyingine wakaoana, ile funguo yake itaenda wapi?
Ni watu mna maswali very interested. Eti ile sasa funguo itaenda wapi? Kwa sababu kufuli limeshaenda sehemu ambapo sio yake. Sikuwa natamani nifundishe hichi kitu ambacho nataka nikiseme tu kwenye kujibu hili swali, lakini ngoja nikiseme kidogo kwa hizi dakika chache. Sidhani kama ndo alikuwa si ndo wa mwisho eh? Au kuna mtu amepata swali ndani ya swali? Hakuna. Nyinyi Mungu anawaona. Mko hapa wawili. Sasa naomba nijibu swali la huyu binti, niende deep kidogo, alafu muda ukituruhusu nitawakaribisha. Sawa, nyinyi wawili nimewakalili. Naomba mnisaidie nipate hapa mbele. Mbona mnanikasirikia? Naomba nipate wadada, nipate wadada wanne, wakaka wanne. Okay, ngoja nitumie tu njia rahisi. Naomba wadada wanne. Changamkeni basi, na dakika 40 sio nyingi. Wa kwanza huyo amekuja, Mama Ellen G. White. Mama tuanze hapo hapo, dadangu hapo hapo. Wa pili, wa tatu, Ostadhati. Bado wa mwisho. Ya, wameshaenea wanne. Sasa nyinyi wadada ni waombe kila mmoja achague mkaka mmoja. Naye hapa juu sasa. Wewe jichagulie liwalo na liwe babu wewe. Jichagulie afu njoo naye huko juu. Mchukue tu afu uje naye. Yaani hapo vidume mmejiona. Ninyi wenzetu tu. Pandeni huko juu wadogo zangu. Ninyi ni wenzetu tu. Pandeni, pandeni juu, pandeni juu mje. Na naomba nikifundishe hichi kitu kwa sababu ya faida yako, especially nyinyi ambao hamjaoa, ili msikosee. Naomba wanne, I mean wanne waje huku, wanne watabaki huku. Ina maana watakuwa pea mbili mbili. Wanne watabaki huku, wanne waje huku. We dada chukua mwenzio mje huku, Ostadhati chukua mwenzio mje huku. Ehe. Na nyinyi sogeeni msimame hapa. Kwa natamani watu wote wawaone, msimame hapa. Alafu ombi, naomba, mbona umeacha kuniangalia? Wewe naomba huyu jamani nimemng'ang'ania hii wiki. Njooni nyinyi wawili. Mnaweza mkapitia hivi. Fungua kitabu chako, Biblia yako kwenye kitabu, pitia, panda tu pale kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 19. Mathayo 19. Mathayo. Naomba mmoja asimame mbele ya hili kundi, mmoja asimame mbele ya lile kundi. Na nikuombe brother samani usimamie hapa hivi. Alafu na nyinyi mfuate kwenye huo mstari. Wewe sogea mbele kidogo. Haya, kufuli limekosea. I mean funguo imekosea. Sasa tunafanyaje? 19. Sawa. Fungua kitabu chako cha Mathayo 19, tuanzie fungu la 3. Kabla hatujasoma, naomba unisikilize hizi part. Hapa mbele nina aina mbili ya ulimwengu. Huu mkono wangu wa kulia ni dunia ya Mwanzo 1 na Mwanzo ngapi? Halo? Halo? Mwanzo 1 na Mwanzo ngapi? Alafu hii dunia msogee pale. Hii dunia ndio tuliokuwepo sasa kuanzia Mwanzo 3 mpaka hapa tulipokaa sasa hizi. Tuko pamoja? Huyu aliyesimama hapa mbele anaitwa Musa. Si mnamfahamu kwenye Biblia eh? Huyu ni Musa. Na huyu aliyesimama hapa mbele ni Yesu. Yesu. Umejisikiaje kwa mfano? Yesu huyu nani? Musa. Nisikilize vizuri.
Musa yuko kwenye ndoa ambayo sio Mungu aliyoianzisha. Hii ni funguo iko kwenye kufuli ambalo sio lake. Na hii ni kufuli lina funguo ambayo sio yake. Na kwa sababu hiyo walio kwenye hili kundi waka raise question. Swali lao lilikuwa hivi, fungu la 3. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali kumwacha mkewe kwa kila sababu? Kumbuka hawaulizi swali kwenye ndoa hii. Wanauliza swali wakiwa kwenye ndoa hii. Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mke na mtu? Yesu hajibu swali la ndoa hii, anajibu swali la ndoa hii. Kama unanielewa nipungie mkono. Yesu anajibu swali la ndoa aliyoianzisha yeye. Hawa wanauliza swali la ndoa ambayo hakuanzisha nani? Hakuanzisha yeye. Kwa hiyo wanauliza hapa, lakini Yesu anawarudisha kule. Fungu la 5. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ndio somo letu la leo, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili, hawa wawili. Lakini in the beginning, hapo mwanzo, Yesu anaendelea, hata wamekuwa si wawili tena, bali mtu mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asifanyeje? Kwa Mungu hakuna kukosea. Halo? Halo? Kama wewe ni kijana wa kiume na unajijua mimi ni funguo, cha kwanza nilikisema hapa, namtafuta aliyenitengeneza. Nitakapokuwa na mahusiano na aliyenitengeneza, aliyenitengeneza ataniambia mimi mwanaume, is not good for a man to be. Atakayeniambia ni Mungu. Kwa nini? Nimemtafuta yeye. Na kwa sababu nina Mungu nimemtafuta yeye, mwanamke ambaye naye ana Mungu, mimi na mke wangu hatutatengana, na ndoa haiwezi kufa na haitatokea ikafa. Aliyowaunganisha Mungu. Sijui kama tunaenda pamoja. Fungu la 7. Mwambia jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Let me go deeper here. Let me niende ndani kidogo. Musa na Yesu, nani manufacturer? Ngoja kule Dar es Salaam kuna najua mnaotoka huko kuna watu wanatengeneza product fulani alafu kuna wale supplier. Mmewahi kuzisikia eh? Kuna product zinatengenezwa, anayetengeneza hauzi yeye, ila ana wauzaji. Mojawapo inaitwa BF Suma, kama mmewahi kuisikia. Yesu ni manufacturer. Musa ni supplier. Anayejua product ni Musa, Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anayejua product ni mtengenezaji na sio msambazaji. Sasa hawa jamaa, ewe Mungu anakuona kweli. Haya, hawa jamaa reference yao ni Musa, lakini hawajui kwamba Musa sio manufacturer. Musa naye ni supplier tu wa bidhaa. Sasa wanamkosoa Mungu wakimwambia Yesu hivi, kwa hiyo Musa alikosea. Alafu Yesu akawajibu vizuri tu. Kwa sababu ya nini? Na hili ndilo tatizo tulilonalo, kwa sababu ya ugumu wa shida. Sio ndoa. Mimi nawaambiaga wana ndoa, ndoa haijawahi kuwa na shida. Shida ni ugumu wa mioyo tulionayo kwenye hichi kizazi. Tatizo liko hapa. Ustadhati, dada wewe nenda upande ule. Afu mshike mkono huyo kaka. Mshikaneni mikono. Kwa sasa hivi hapa, sasa hivi hivi tunavyofanya mfano, huyu ni shetani. Sawa? Huyu ni mwanaume. Huyu ni mwanamke, huyu ni shetani. Mshike. Mshike. Huku hivyo hivyo, hapa tuendaje? Nataka mmoja wewe, binti njoo huku. Dada, njoo huku. Njoo simame hapo. Wewe ni Mungu, Roho Mtakatifu. Liwalo na liwe. Mshike wewe mwanaume. Na wewe pia ni Roho Mtakatifu. Mshike huyu mwanamke.
Kama ulikuwa unanisikiliza vizuri, wadogo zangu, sijui kama mnanielewa. Nimekuwa nikimwomba Mungu kama mtaelewa hii concept, trust me, maisha yako ya sasa na yajayo utaenjoy. Lakini ukikosea hapa utajuta siku zote za maisha yako. Cha kwanza kajifungamanisha na Mungu. Usishushe mkono. Huyu mwanamke cha kwanza kajifungamanisha na nani? Mungu anawaunganisha wawe mke na mume. Aliyowaunganisha Mungu, hawa hawatakuwa na migogoro kwa sababu wapo na mwenye taasisi. Hapa kuachana hakuna na kukosea hakupo. Lakini sasa huku tangu dhambi imeingia, huyu kashikamana na nani? Shetani. Huyu kijana naye binti kashikana na nani? Na shetani. Alafu wawili wanafanyaje? Wameoana. Mgogoro wao wa ndoa sio ndoa, ila mgogoro wao ni shetani. Hawa watu waachane wasiachane, tabia zao ni zile. Musa alipofatwa na hii migogoro analalamikiwa, hawa amezidi huyu mwanaume. Musa akaona msinichoshe, mimi nishagundua tatizo lenu. Sasa achaneni. Musa akaona nimechoka, msinichoshe, achaneni. Kwa sababu gani? Waachane waishi pamoja, bado ni mgogoro. Nani shetani? Mshike mwenzio, usimwache. Hii familia hapa, hata nikiwaachanisha leo niseme hivi achaneni, huyu anaondoka na shetani wake, huyu anaondoka na shetani. Wakikutana na binti, huyu kijana wa kiume akikutana na binti mwingine, bado ndani ana nani? Hata akimuoa huyu wa pili, bado kizaizai ni kile kile. Utabadilisha mabucha, nyama ni ile. Kwa nini? Kwa sababu ndani ana ugeni. Kwa hiyo huyu, na ndio maana nawashaurigi sijui kama ili itaeleweka vizuri, usioe wala usiolewe na aliyeachika. Na nikisema hivi kuna watu wananiataki, lakini let me tell you the truth. Aliyeachika maana yake kama alikuwa mkorofi, kaondoka na ukorofi wake. Ndio maana ya kuachika. Kama alikuwa malaya, kaondoka na umalaya. Alafu unasema yes, huyu si ndo mke. Kumbe mwenzio ana matakataka yake. Sasa hapa ndo kuna kukosea, swali aliouliza dada yangu. Sasa kufuli likikosea, huku hakuna kukosea. Ila hapa kuna kosa, sio ndoa. Kama umeelewa concept yangu. Kosa, ulianza kujitafuta we ni nani? Ukianza kujitafuta we ni nani, automatically kuna exchange itatokea. Ipi? Pindi unapomtafuta Mungu utaona kuna mabishano yanaanza. Roho wa Mungu anapokuwa pembeni yako anataka kutake in charge, huwa anachofanya anakosoa tabia zako kwanza. Mungu anajua hivi, huyu kijana ni mzinzi, muizi, nataka nimsafishe. Kwa nini? Kwa sababu amenialika mimi Mungu kwenye maisha yake, nataka nimsafishe. Ili nimtoe shetani, ni lazima nibadilishe mindset ya huyu kijana. Na ibadilishaje? Huyu kijana ni mzinzi, namletea piskali. Ni mnazijua piskali eh? Huyu ni mzinzi na najua ana shida ya uzinzi. Jaribu lake namletea binti anyooka. Hivi unajua kuna Bwana Yesu asifiwe. Yaani binti ambaye akikatisha mbele wewe mwenyewe unasahau kwamba ni, au unajikuta baadaye ndo unakumbuka mimi kumbe pastor. Huyu binti anapopita mbele ya huyu kijana anaonyesha mbwembwe kwa sababu anataka kumwangusha huyu kijana. Huyu kijana ana nafasi ya kuchagua. Nafasi gani? Shetani anayemtawala atamwambia hivi, umecheki mtoto huyo? Changamkia. Roho wa Mungu atamwambia please don't do that. Ngoja nikuambie habari njema usiyojua. Shetani na Mungu ni wanasiasa. Ila mpiga kura ni wewe. Shetani anasema hivi, sera yake, umemwona binti huyo? Cheki mguu. Angalia alivyo. Changamkia mtoto huyo. Kamaliza sera, anasubiri vote. Roho wa Mungu naye anakuambia, hiyo ndugu yangu ni mbaya. Kuna ukimwi. Lakini mbinguni hutokwenda. Alafu wote wawili wanasubiri decision ya nani? Huyu kijana akisema hivi, kiukweli huyu binti kanyoka, ila Mungu please nisaidie. Maana yake uhusiano na Lucifer unakatika, uhusiano na Mungu unafungamanishwa. Ndio maana Yesu aliulizwa ufalme wa Mungu unakuja lini? Aliwaambia upo ndani. Huyu kijana akishafungamanishwa na aliyemtengeneza, aliyemtengeneza anajua kusudi lililo ndani na anajua ni mke gani anayemfaa. Sasa shida tulionayo, ndoa nzuri lakini hatutaki ingredient. Unataka mume mzuri lakini we umejitafuta.
Kwa hiyo kwangu mimi nadea kusema mbele yenu, hakuna ndoa mbaya, ila kuna watu wabaya wanaoingia kwenye ndoa. Kwa wadogo zangu, hakuna kukosea kwa watu tulio ndani ya nani? Ndani ya Bwana. Hupaswi kukosea. Unakoseaje wakati uko na mtengenezaji? Ndio maana Yesu aliwaambia huku ndio maana Musa aliwaambia hivyo, lakini sasa mimi Yesu nimekuja na warudisha wapi? Hapa. Siku moja nilikuwa namsikiliza Pastor Semba hubiri lake fulani la ndoa, alikuwa anahubiri somewhere. Nilipenda sana, nilikuwa sina insight. Hii ukisoma hapa chini utakuta anasema hivi, kwa dhambi ya uasherati mnaweza kuachana. Pastor akatoa comment nilipenda, na mkiachana hakuna kuoa. Na nilifuatilia, that the truth. Yaani ukisema amelala, mimi simtaki tena basi, sawa tunawatenganisha, ila hakuna. Sasa unaweza mnaweza mkaenda. Asanteni wadogo zangu. Naamini nimejibu swali. Kwa hiyo dada, hakuna funguo linalokosea kufuli. Ila shida ni sisi, baada ya kumtafuta kwanza mwenye taasisi, sisi tunaanza kujihusisha na taasisi yake. Kwa hiyo mimi ni wa encourage wadogo zangu, anzeni kwanza kujitafuta nyinyi ili upate kitu sahihi. Lakini usipojitafuta kwanza wewe, then ukamwacha Mungu, amini mimi, utateseka. Hivi mmeondoka eh? Nilikuwa kama sijamaliza somo lingine. Sawa, bado dakika 9. Uliza swali. Mpe ya kuongelea ili lisikike. Kuna wakati wengine wanaweza, naamini yule binti nimefanya hili swali purpose, nimeona ni muhimu sana. Naamini ameelewa aliniuliza lile swali na wengine. Dada karibu.
Okay, asante, nashukuru. Swali langu mimi ni moja tu ya kwamba kama mpango wa Mungu kwa wanandoa ni kuzaa, sasa vipi kuhusiana na wale ambao kuzaa? Hiyo imekaeje?
Yani, kwa sababu nilisema Sawa. Okay, ngoja na mimi niulize swali muone jibu lilivyo rahisi. Anayehitaji kujaza ulimwengu ni nani? Nauliza, anayehitaji kujaza ulimwengu ni nani? Na sio wanandoa. Sijui kama unajua hilo. Anayetaka kujaza ni Mungu. Sasa mimi Mungu nayetaka kujaza, nimechagua ndoa ya Pastor Peter isijaze. Nimekosea wapi? Halo? Ni kweli mimi Mungu ndiye nataka. Tena mngekuwa ni wanandoa ningeenda ndani kabisa. Anayetaka watu waongezeke sio mimi na mke. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi na mke wangu. Mimi na mke wangu hatuwezi kuijaza dunia. Mungu anaweza akaamua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaona kusudi. Na ndio somo nilotaka nifundishe leo. Wadogo zangu, ukijifunza kuhusu ndoa, trust me, better kwa wanaoweza kutokuoa, especially kwenye dunia yetu ya leo. Naomba mniruhusu nimalizie hili la mwisho. Njooni nyi wawili. Nani mtunza muda? Hili la mwisho. Na nyinyi wawili mje. Changamkeni kidogo ili niende spidi. Angalieni Nawaomba mabinti mnaonisikiliza sasa hivi, sikiliza vizuri hichi ninachofundisha, afu fanya maamuzi leo ukiwa umekaa hapo. Na kama unaweza ukirudi leo hosteli, nenda kaandike determination zako kuhusu familia. Kuna watu kitu wanakikosea. Huyu ni mwanaume. Huyu mwanaume halazimishi kuoa. Mungu hajalazimisha. Muda tu haututoshi, ningewasomea na maandiko kabisa. Mungu alimpresenti mwanamke kwa mwanaume. Mwanaume akachagua kumchukua awe mkewe. Kwa hiyo Mungu hakulazimisha. Kama Mungu analazimisha uoe, basi Mungu angetulazimisha tuokoke. Kwa hiyo Mungu ana present. Huyu kijana anaamua namuoa huyu binti awe mke wangu. Sikiliza vizuri. Shikaneni mikono. Mungu anachokiangalia ni zaidi ya wewe unachokifikiria kwenye ndoa. Angalia tulivyokuwa wajinga. Sisi kwenye ndoa hao wawili tunadili tuna opposite sex. Sisi tunadili na kuimba kwaya bila mwalimu. Ndio akili imejaa. Lakini Mungu anapoiangalia hii ndoa haangalii hivyo. Fungua kitabu cha Mwanzo 18. Angalia Mungu anavyoangalia hawa wawili. 18. Kitabu cha Mwanzo 18. Mwanzo 18 kuanzia fungu la 17. Naomba nisome kwa haraka nikimbizane na muda. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Ibrahimu ni baba, Sara ni mke wake. Mungu anasema hivi, nimfiche Ibrahimu? Fungu la 17, la 18.
Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa nini sipaswi kumficha Ibrahimu? Kwa sababu kizazi kinachotoka kwa Ibrahimu ni cha kwangu na kitakuwa baraka duniani. Mungu amwangalii Ibrahimu, Mungu haangalii ndoa, anaangalia generation. Anamalizia kwa kusema hivi, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake washike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akatimize ahadi zake. Kwa hiyo Mungu anachoangalia hapa, haangalii tu Mr. and Mrs. Anataka kutoka kwa hawa watoto watakaozaliwa hapa wawe baraka. Sasa hii familia ikazaa huyu kijana wa kiume. Angalia sasa ujinga tulionao. Wamezaa mtoto, baba asubuhi kazini, mama asubuhi wapi? Wamemchukua binti kutoka Iringa akae na nani? Angalia tunapokosea. Huyu mke, huyu mume ndio aliyokula viapo, na Mungu anategemea hawa ndio shule ya kutengeneza kizazi kitakachomtukuza. Alafu hawa wawili wote wameondoka, mtoto wamemwachia ambaye hajaolewa. Hivi mnategemea hapa tutapata generation ya kumtukuza Mungu? Mimi nilipojifunzaga hichi kitu nilisema kabisa kumbe, na niliogopa kwa sababu niligundua na mimi nimekosea. Bora hawa walioenda kazini watarudi usiku. Huyu anafanya kazi Dodoma, huyu yuko Dar es Salaam. Wamekubali kiapo kabisa tutaambatana, lakini dume liko Dodoma. Mama yuko nyumbani na mdada wa kazi na kijana wa kiume. Mama ni nesi, asubuhi anaenda wapi? Hivi unategemea huyu binti anamwandaje huyu kijana? Na Mungu anamwambia Ibrahimu hivi, sikufichi siri zangu kwa sababu wewe ni shule ya kutengeneza kizazi changu duniani. Huyu baba sasa hivi akimtembelea mkewe nyumbani, anatembelea kuna nini tu. Na wengi wa vijana mliokaa hapa tumeishi maisha haya, na ndio maana maisha yetu yamekuwa ya ovyo. Baba anakuja Ijumaa jioni, na akija alichofuata ni kuimba kwaya ambazo hazina nini? Mwalimu. Baba anakuja kwa ajili ya ngono. Hawa tena sio wanandoa, ila wanakutana kwa ajili ya nini? Sex. Kwa nini? Wamepoteza lengo. Wadogo zangu, taasisi ya ndoa ni very complicated. Hivi unajua hawa wazazi hata wawe Waadventista wa Sabato kiasi gani, unafahamu kwamba hawatakwenda mbinguni kwa ajili ya huyu mtoto? Did you know that? Alafu kuna binti hapo umekaa unapanga kuwa na familia, umewahi kujiuliza hili swali, ninapokuwa na mume wangu nikizaa, niko tayari kustiki na mwanangu kwanza? Angalia tulivyokuwa wapumbavu. Leo tunatafuta pesa, tunaacha mission Mungu aliyotuambia tuifanye. Mama na baba tumekuwa kama mashine za kufyatulia matofali. Zikishafyatua tofali halina mpango na nini? Na tofali. Nilienda kwenye semina fulani, alikuja mzungu mmoja na mke wake kutoka nje, mchungaji wa wachungaji wa General Conference. Miaka mingi nyuma, yule mama alisimama, alisema kitu nilimuona mjinga kabla sijajifunza. Akasema hivi, nilipozaa mtoto wangu wa kwanza niliresign kazi. Nilikuwa nimekaa pale nikasema ili mama bogus. Lakini nilipojifunza ile kitu nilimuelewa. Yule mama aligundua kwamba kumbe mimi na mume wangu Mungu anatuangalia na Mungu anataka afunue siri nzito kubwa kwenye maisha yetu kwa ajili ya watoto tulionao. Leo hapa tumekaa na watoto wengi tumeharibika, lakini sio makosa yetu. Mimi mwenyewe ninayeongea na nyinyi hapa Mungu anajua tu. Namshukuru kweli kuwa hapa. Maana na mimi nimepitia huo mwanga. Wako hapa watoto tumelelewa na ambao sio ndugu zetu. Wako mabinti hapa wameharibiwa usichana na wajomba zao. Yuko mtu sasa hivi tabia yake ni mbaya, lakini kosa lilikuwa la nani? Mama na baba. Walikubali tutaambatana katika shida na raha, alafu wote wanaondoka kazini, wanamwacha binti kutoka jamani, mfano wa Iringa, msini mind bure nikitoka hapa. Binti kutoka Iringa ndo anakaa. Unajua huyu binti kwao amelelewaje? Unajua atapandikiza mbegu gani kwa huyu mtoto? Je, huyu mtoto miaka ijayo atakuwa baraka? Mimi nilipofikia hapo waga nawaambia vijana ambao hamjaoa, usikurupuke unaposema unaoa, angalia haya yote. Hivi nitakapomzalisha mke wangu mtoto, nina uwezo wa kukaa kuspendi muda wa kutosha kuimpact Positivity kwa mwanangu kuwa mbaraka. Naangalia Mungu anasema hivi, kwa familia za namna hiyo, Mungu anasema hivi, siwezi kuificha siri hii familia. Kwa nini? Kwa sababu ni shule inayoniandalia kizazi changu duniani. Mimi ni washauri, siwalazimishi kwa ajili ya muda haututoshi by the way. Ni washauri, siwalazimishi. Ukiona haya mambo huwezi, usioe. Seriously. Yaani ukiona hivi vitu ni vigumu mdogo wangu, wewe ishi zako kama nani? Paulo. Zikikujia zile hamu za kibinadamu, nenda kanisani na kitabu cha nyimbo. Ingia zako kanisani, anza tu piga pandana ya makelele. Lakini pindi unaposema hivi, nimeweka plani ya kuoa, hiki nilichokifundisha leo usikisahau kwamba niko responsible kwa mtoto nitakayemzaa. Kwa nini? Muda umeniishia. Kwa nini? Kwa sababu matokeo ya mtoto wako, kama wewe ulichangia, trust me, utakinywea. Unless otherwise ulifanya sehemu yako kwa uaminifu, mtoto wako akachagua uovu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni. Kwa hiyo mimi niwauzie wazo, kwa sababu kuoa sio lazima. Niwaombe wadogo zangu watukasa, sijui lini tena tutaonana by the way, lakini niwaombe especially wanawake, nendeni mkatengeneze kizazi kitakacholeta mapinduzi duniani. Samahani mtunza muda kidogo tu ya mwisho, ya mwisho mwisho mwe. Hivi unajua huwezi kuwa proud kwa sababu mwanao ni PhD holder. Hivi unajua huwezi kuwa proud kwa sababu mwanao ni daktari fulani mkubwa. Lakini unakuwa proud mwanao anapokuwa na character. Unajisikia hata raha kusema huyu ni mwanangu. Mimi nakumbuka mama na baba kwa kutengana kwao, nimepita kwenye mikono ya watu wengi, nikawa kajizi. Juzi pastor alikuwa anafundisha kwenye darasa la leadership, akawa anasema wavuta bangi, alikuwa ananigusa kweli. Kwa anasema kwa wavuta bangi wengi kwa sababu nimezivuta. Lakini alikuwa kosa langu. Kwa sababu wazazi wangu hawakuelewa ndoa ni nini, wanapaswa wafanye nini. Nikalelewa katika maisha ambayo sio. Imefika kipindi wazazi wangu wamekufa, watu wanagawana ndugu, hakuna aliyenitaka, hata mimi nisingejichukua. Lakini nisikilize mdogo wangu unayenisikiliza sasa hivi hapa ambao hujaingia kwenye ndoa. Mungu akikujalia na ukaamua kuingia kwenye taasisi ya ndoa, invest kwa mwanao. Hata siku akisimama mbele unakuwa proud. Yaani hujaambiwa unamgusa jirani yako, we, huyu anayeongea mwanangu. Mungu awabariki wadogo zangu. Tuinamishe kichwa tuombe. Asante Yesu. Laiti kama ulimwengu ungeufunulia kujua maajabu na miujiza mikubwa uliyoiweka katika ndoa. Laiti Kristo tungejua makusudi yako na namna unavyohitaji taasisi. Naamini dunia ingekuwa baraka. Nawaombea vijana hawa. Nami ni mwanadamu nisiyojua kesho yao, ila we ni Mungu uliyewaumba. Cha kwanza Kristo umeweka makusudi ndani yao. Wajalie sana Baba, wanapogeuza uso wao kwako kukutafuta wewe, usiwaache. Na unapowadhihirishia kusudi uliloweka ndani yao, wasimamie kupata wenzi watakaokuwa baraka. Na Kristo wanapofanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, wasisahau majukumu ya baraka ya watoto utakaowapatia. Kristo tujalie sana sisi nasi tusiwe miongoni mwa tutakaoharibu vizazi, ila tufanye vizazi vyetu kuwa baraka. Hata kama maisha yetu sisi yaliharibiwa kwa malezi yasiyo sahihi, hebu tufanye sisi kuwa sahihi kwa kizazi kijacho. Ninaamini Kristo, siku hizi chache tulizokuwako hapa, yapo mambo makubwa utakayowatengeneza kwa vijana hawa. Ninaomba kwa imani nikiamini katika jina lako Yesu, amen.